Taasisi ya Elimu Tanzania tunatarajia kufanya uzinduzi wa maktaba mtandao. Kwa Kiingereza hii itaitwa TIE. TIE ni Tanzania Institute of Education, TIE Online Library. Sherehe hizi za uzinduzi zitafanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 30 mwezi wa 3 2019 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Na sherehe hizi zitafanyika katika viwanja vya Taasisi ya Elimu Tanzania ambavyo viko eneo la Mwenge. Na mgeni rasmi katika sherehe hii anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Joyce Lazaro Ndalichako, mbunge, ambaye ni waziri wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Niseme kwa kifupi malengo ya jumla ya maktaba hii. Malengo ya jumla ya maktaba hii ni kuwa na nyenzo mbadala na ya haraka ya kusambaza machapisho ya Taasisi ya Elimu Tanzania. Labda niseme kwamba Taasisi ya Elimu Tanzania ina majukumu mengi, lakini jukumu mojawapo ni kuandaa machapisho ya kiada. Katika kujifunza na kufundisha kuna machapisho aina mbili, kiada na ziada. Kiada tunamaanisha ni machapisho ambayo kila mwanafunzi lazima ayasome. Yaani utasoma ya ziada lakini la kiada lazima ulisome. Kwa hiyo moja ya jukumu la Taasisi ya Elimu ni kuandaa machapisho haya ya kiada. Kwa hiyo pamoja na kuandaa machapisho, taasisi ina jukumu la kuyasambaza kwenda shule zote za serikali na shule za private na kwa watumiaji wengine wa machapisho hayo. Kwa hiyo katika kufanya kazi hii tuligundua changamoto ya kusafirisha ile nakala ngumu. Yaani kwa mfano unaenda Kigoma mpaka usafirishe mpaka ifike. Kwa hiyo ilikuwa inachukua muda sana. Kwa hiyo tumeona tuwe na njia mbadala ambayo wakati tunaendelea kupeleka haya machapisho katika nakala ngumu, watumiaji wetu watakuwa wameshayapata katika nakala laini. Kwa hiyo ni njia ya kuwa na nyenzo mbadala na ya haraka ya usambazaji wa machapisho ya TET katika shule za serikali na binafsi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wadau wengine wa elimu. Kwa shule za serikali zote zitatumia maktaba hiyo bure. Na tunafanya hivyo ikiwa ni katika kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 5 ambayo moja wapo ya sera zake katika elimu ni kutoa elimu bure. Kwa hiyo shule zote za serikali zitaipata hii maktaba bure. Lakini kwa shule za binafsi zitatozwa gharama ndogo sana, ambayo kwa kweli tunasema hii ni gharama ndogo kwa sababu si gharama halisi ya hayo machapisho, ni kama tu kuchangia gharama ya uendeshaji wa hiyo maktaba. Kwa mfano kwa shule za msingi, niseme shule moja ya msingi inaweza ikatumia chini ya shilingi 400,000 kupata machapisho 48 ambayo ni machapisho yote yanayohitajika kwa ngazi hiyo ya elimu pamoja na machapisho 2000 ya ziada. Kwa hiyo kwa kweli tunasema hiyo gharama ni ndogo na tunaamini kwamba itakuwa na tija kwa watumiaji wa shule za binafsi. Na ili sasa hao watumiaji wa shule binafsi waweze kuipata maktaba yetu, watatakiwa kufanya malipo. Na ili kufanya malipo watachagua vitabu ambavyo wanavitaka, wataviweka kwenye kapu la manunuzi, na wakishachagua wataenda kwenye hilo kapu lao, watalifungua na watachagua shule, yani wananunua hivyo vitabu kwa shule gani, halafu wataomba namba ya malipo ambayo watapatiwa huko huko online, kisha wataanza kulipa kwa kutumia mitandao ya simu. Na kinachotakiwa kwa mtumiaji ni kufanya usajili wa awali, kufanyiwa usajili wa awali na taasisi. Kwa hiyo sisi taasisi tutawafanyia watumiaji wetu usajili wa awali, kisha wao watakamilisha usajili kwa kutoa taarifa sahihi kama vile majina yao, namba za simu, barua pepe na wanapoishi. Na ili kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo maybe watumiaji wetu watakutana nazo wakati wa kujisajili au kutumia maktaba hiyo, tumeandaa kitengo cha huduma kwa wateja. Kwa hiyo wakipata shida watawasiliana na kitengo cha huduma kwa wateja ambacho kitapatikana kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram na WhatsApp. Na anwani za mitandao hii tumeziweka kwenye tovuti ya taasisi.
Wa kwangu Masalu Zabron, ni mkurugenzi wa utafiti, habari na machapisho. Huduma hii ya maabara maktaba mtandao inatoa huduma kwa kada tatu. Kada ya kwanza ni hiyo ambayo imeshazungumzwa tayari, shule za serikali ambazo zitapata machapisho hayo yote yanayoandaliwa na taasisi pamoja na ile ya ziada bure, kwa maana ya kusajiliwa na kupata hiyo access ya hizo materials zote. Lakini kada ya pili ni ile ya shule binafsi. Kama tulivyosikia kutoka kwa maelezo ya mkurugenzi mkuu ni kwamba kwa shule binafsi kutakuwa na changizo dogo sana ambao kiuhalisia ukiangalia na gharama ya uandaji na uzalishaji wa machapisho yenyewe ni kama vile ni kuchangia tu ili mfumo uendelee kutoa service kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na changizo hiyo dogo baada ya kuwa wana Nunua leseni ya kutumia kwa miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Lakini pia kuna kada hii ya tatu ambayo ni ya watumiaji binafsi, kwa maana ya kama wewe ulivyokuwa umeuliza, wazazi au mtu mwingine yote yule ambaye anataka kupata access ya machapisho ya Taasisi ya Elimu Tanzania. Kwa hiyo mfumo kama mfumo utakuwa na nafasi kutoa huduma kwa hizo kada zote tatu. Lakini kwa kada hii ya watu binafsi pia, kwa changizo hilo hilo dogo wataweza kupata hizo access ya hizo material, na wao kufuata taratibu zile za kuweka taarifa zao, kusajili akaunti kama tulivyoingia kwenye Facebook, kwa hiyo na yeye pia atapata nafasi ya kuweza kununua ile leseni ya kuweza kutumia. Mathalan, mzazi anataka kutumia, achukue labda kitabu cha mtoto wake aliyeko English medium anapokuwepo nyumbani wakati wa likizo, na yeye atapata fursa ya kuweza kununua leseni na kuchukua kitabu anachokitaka kumnunulia kijana kwa maana ya leseni, ili aweze kutumia anapokuwepo nyumbani. Na taratibu za manunuzi ni zile zile ambazo watafanya shule binafsi kwa kutumia simu.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.